Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Familia ya kwake Diamond Platnumz, lakini pia familia ya kwake Zuchu wameweza kuona bwana picha ambayo ameweza kuiposti Diamond Platnumz kwenye akaunti yake Instagram ambayo inaonyesha bwana akiwa na mwanadada Zuchu, pendeza kweli kweli kama ambavyo wanaonekana wako safi, wamewaka, wamevaa fulani hivi simple but clear but sure, unajua zile. Na hapa baada ya hii picha kuwa imepostiwa, familia wamekuja na kusema kwamba hawa jamani wanavyoonekana, yani muonekano wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, mapigo yao pia miendo na kila kitu, wanasema ni kama Kanye West pamoja na mwanamke wake wa sasa hivi Bianca Censori. Naona bwana Bianca Censori, yani muonekano wa Diamond Platnumz ni kama Kanye West, lakini pia muonekano wa Zuchu ni kama Bianca. Jamani, hebu niambieni kwenye comment section, je, familia kwake Diamond Platnumz pamoja na familia kwake Zuchu kudai hivyo kwamba muonekano wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni kama muonekano wa Kanye West pamoja na Bianca Censori, ni kweli au si kweli? Huyu akaja akasema kwamba Kanye West angelikuwa anaona posti zako leo ulikuwa unaenda jera mzee. Kwamba bwana eti Kanye West angelikuwa anaona posti za huyu ambaye ameposti hiki kitu basi leo alikuwa akanyee ndoo, alikuwa akavae mavazi jezi za karoti kwa sababu ni kama anamwaibisha Kanye West pamoja na Bianca. Huyu akaja Joseph akaja akacheka, Dorini akaja akacheka, Cute Nyabi akaja akacheka, Right akaja akasema kwamba mambo ya Kanye West kawaida tu. Huyu akaja akasema anajiita duka la mtaa, akaja akacheka. Lucky akaja akasema kwamba da, unataka kusema sweta akachukua kwa Kaseke au? Huyu akanajiita huyu akaja akasema kwamba sweta la Kisutu hilo. Lucy akaja akacheka, Sela akaja akacheka, Lydia akaja akasema kabisa. Huyu akaja akasema kwamba usiwafananishe na wale machizi. Anajiita Amy Rwanda. Akasema kwamba eti usiwafananishe Diamond Platnumz na Zuchu na wale machizi Kanye West pamoja na Bianca Censori. Yakaja akasema kwamba soma hood ya Mondi. Soma hood ya Mondi, ambapo by the way kwenye hiki ambacho Diamond Platnumz amekivaa kwenye shati pameandikwa kwamba ye must born again, ambaye yani ye ni Kanye West. Kwa maana yake Kanye West must be born again. Unaona bwana. Kwa hivyo huyu hapa anamwambia soma hood ya Mondi kwa sababu kwamba ye must be born again, brand ya Kanye West hiyo noma kweli kweli. Huyu akaja akasema sio kweli, hawajafika level zile, yani mpaka Diamond Platnumz aseme nataka three thumb na haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hivyo by the way Kanye West ameweza kufanya hii interview na kuzungumza kwamba yeye aliulizwa kwamba ungependa ufanye na nani mapenzi yale ya watu watatu, yani mwanaume anakuwa labda let's say mmoja, wanawake wawili, alafu kitandani sehemu moja yani. Kwa hivyo Kanye West akajifikiria. Mtangazaji akasema unajifikiria nini mzee? Akasema kwamba yeye bwana angependa afanye haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba mai wangu inategemeana na mvaaji. Mimi nikivaa watu wataniona mshamba. Na maana gani huyo? Kwamba hizo nguo ambazo wamezivaa au okay. Huyu hapa mwingine, by the way, kwa wale ambao nimewakatisha walikuwa wanataka kusikia kwamba jamaa alisema anapenda afanye hayo mapenzi aina hiyo na nani, akamtaja bwana Michelle Obama. Unaona bwana kwamba yeye ndo mtu ambaye da ila kuna watu ambao kidogo akili zao zimeshafyatuka kweli kweli. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba hivyo viatu kumbe okay. Huyu hapa anasema hivyo viatu kumbe wanavaaga hadi mtaani jamani.
Huyu akaja akasema kwamba kaja tu akacheka. By the way anajiita Meki. So amekuja kucheka kwa huyu ambaye amesema Diamond Platnumz hajafikia level hizo za Kanye West. Kanye West yule ni akili yake ishayumba. Anajiita Abdu Bata kaja akasema Kanye West wa Buza au anajiita Kalibo kaja akasema kwamba Kanye West. Huyu akaja akasema kwa hiyo Zuchu ndio Bianca. Sawa kwamba sijapenda kwa kweli. Akaja akasema Imran amekuja na kuweka emoji za kucheka. Baiza Traveler kaja kuweka emoji ya kucheka. Face Star kaja kuweka emoji za ku love. Unaona bwana. Huyu akaja anasema anajiita Mazahausi Cooks. Anasema ila Nasibu amepungua sana isee. Sijui ni diet kwamba bwana Diamond Platnumz amepungua sana. Na by the way sio tu huyu, watu wengi sana wanakuwa wanasema hicho kitu kwamba mwamba kapungua, design kama kapungua kinoma, sio kama ambavyo alikuwa pale awali. Inawezekana diet haitegemeana, labda amepungua tu mwenyewe kwa kupenda. So unajua tena wasanii mionekano ndo kitu ambacho kinawalinda sana, wanakilinda sana. Kwa hivyo ukiachia muonekano wako ukawa hovyo hovyo, maana yake unapoteza thamani hata kwa mashabiki zako. Kama ambavyo Zuchu watu wengi sana waliweza kumwambia kwenye ile video ambayo niliweza kukuletea akiwa anapokea tuzo yeye pamoja na Diamond Platnumz. Watu wakasema kwamba Zuchu asijiachie sana kwa sababu anavyoonekana ni ameanza kunenepa sana, unajua zile. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo anasema kwamba sawa. Akaja akasema Simba Rama Simba anajiita Rude Boy Twin. Zuchu supporter akaja akasema Zuchu na mpenzi wake hani. Anajiita kakitu fulani. Jamani, akaja akaweka emoji ya kucheka.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.